Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo kwa sasa tunashuhudia timu zimeanza kucheza mechi za mzunguko wa 15 mara baada ya ligi kusimama kwa muda mrefu. Hatimaye ligi imeweza kurejea. Kwa sasa ligi inavutia, ligi inanoga kweli kweli kwa jinsi vilabu vinavyopeana ushindani mkubwa, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kila timu inayopata nafasi ya kucheza mechi za ligi kuu ya NBC inaonyesha uwezo mkubwa, tofauti na zamani ambavyo tumezoea kuona timu zikikutana basi unakuta timu moja inazidiwa. E bwana, kabla ya kwenda kuutazama msimamo kwa undani zaidi, wewe kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania, like video yetu, alafu twende eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaishabikia klabu gani hapa nchini Tanzania. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Sasa kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 15. Na klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania, ambapo JKT wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 13 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Coastal Union wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata na nafasi ya 5 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 13 wakishinda michezo 9, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 29 na yeye kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 3. Lakini klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 14 wakishinda mechi 10, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Azam ndiyo klabu iliyofunga magoli mengi wakiwa na mabao 36, huku wao wakiruhusu mabao 11 wakiwa na alama 32 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Young Africans, bingwa mtetezi wa kombe hili, akiwa amecheza mechi 15 Ameshinda michezo 13 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 36 naye kuruhusu mabao 8 wakiwa na alama 40 wakiwa katika nafasi ya kwanza. Tofauti ya alama inayoongoza ligi Yanga na Azam ambao katika nafasi ya pili ni tofauti ya alama 8. Kwa hiyo Yanga yupo kileleni kwa tofauti ya alama 8 mpaka sasa, msimamo ndivyo ambavyo unaakisi. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako. Je, ni klabu gani unaiona ikienda kubeba ubingwa msimu huu? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.